Taarifa hii kuhusiana na mzozo wa ardhi na ambapo umesababisha kifo cha mtu mmoja baada ya kupigwa risasi huku mwingine akiuguza majeraha katika hospitali ya kaunti ndogo ya Malindi. Anajiri baada ya kundi la watu kuandamana katika eneo la majengo la Kijiwe Tanga kwenye barabara kuu ya Mombasa Malindi, ambapo eneo la ardhi hiyo limekuwa likipiganiwa na baadhi ya watu wakidai ndio wamiliki halisi. Maandamano haya yanajiri baada ya mahakama kuamuru kuwa shughuli za ujenzi zisiendelezwe katika ardhi hiyo, ambapo mwekezaji wa kibinafsi Alfred Agunga alikuwa ameanza ujenzi. Baadhi ya viongozi wamekashifu hatua ya mwekezaji huyo kwa madai ya kunyakua kipande hicho cha ardhi, huku mwekezaji akijitetea kwamba alinunua ardhi hiyo kihalali.
3.5 acres. I bought this land in 2016 and I paid 10 million shillings in 2016. And I have all the details concerning this land. So about 1 month ago, someone came and broke the fence at the main entrance, left the entrance, broke the wall and get inside. So when I asked him, why are you breaking this fence? I went to report the matter to the police. They left.
Kakodishwa gari tatu, 3 Nissan, wakizunguka town wakiwa wamejihami, wakiwa wako na vifaa, wanazunguka kuleta kuja kusababisha hapa vile ambavyo wamefanya. Sasa hii kuna mtu mmoja amefariki, mtu ambaye alikuwa very innocent na akapigwa risasi na sio na maskari, mmoja kati wa wale goons ambao walikuja mahali hapa, ambao wale goons wamekuwa supported na MCA wa ndani ya Shela Ward. Sisi tunakemea hiki kitendo ambacho kimefanyika.
Pepa hii inatoka katika kaunti yetu, Government of Kilifi County, kuthibitisha kwamba hii property ni ya mtoto aitwa Ilham Ali Didi pamoja na mwingine ambaye aitwa Abubakar. Huyu Abubakar amedhulumiwa na somebody aitwa Dunga. Kuwa na haki, wacha kuvamia property za watu bwana, usionyeshe watu unyonge bwana. Wewe utoke tokako mpaka katika kaunti yetu hapa uje tuparage kichwa. Who are you of this country?
Tuna masikitiko makubwa kuona kuna watu wamejitolea kuvamia ardhi za watu hapa katika Kilifi County na hasa Malindi. Hili ni swala ambalo tunataka serikali liangalie kwa makini sana. Mtu atoke atokako huko ajavamia ardhi ya mtu bila kuwa na karatasi yoyote na aanze kujenga bila kuwa na authority yoyote kutoka county government. Hili ni jambo ambalo
Naam, tukitoka maeneo ya